Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Winner Media kwa kuweza kubonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kabisa kuweza kufanya hivyo, kwani unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa kemkem za kimichezo, burudani na siasa kutoka hapa Winner Media. Bana, mimi hapa naitwa Kidi. Bana, unafahamu kwamba Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga, nini ambacho huwa kinatokea unapoweza kusikia majina hayo mawili? Ni kama watu wenye uhasama, ni kama watu ambao wana vita hivi, lakini kwa hili ambalo ameweza kulifanya Haji Sunday Manara, basi kwa wewe mpenzi wa taarifa nzuri kama hizi kutoka Winner Media, basi ungepaswa kuweza kuisikia. Bwana, unaambiwa Manara aweza kuwapongeza viongozi wa Dar Young African kwa kufanya jambo hili kubwa. Ameweza kuyafunguka haya, na mimi nikaona ni vyema kabisa wewe mwana Winner Media niweze kukusogezea taarifa hii nzuri kabisa kutoka kwa Haji Sunday Manara. Unafahamu pia uhasama ambao watu wengi wanafahamu kwamba Haji Sunday Manara yuko nao kwa mashabiki na wapenzi wa Dar Young African baada ya kutokuwa na maelewano mazuri, yani akiwa kama anaweza kuizungumzia vibaya Dar Young African. Na nini ambacho kimeweza kufanya aweze kuwapongeza viongozi wa Dar Young African? Je, wameweza kufanya jambo gani kubwa ambalo limeweza kumshawishi msemaji wa klabu kubwa kabisa barani Afrika, mabingwa wa nchi Simba Sport Club, kuweza kuwapongeza viongozi wa Yanga? Na unafahamu kabisa amekuwaga akiweza kuwapiga madongo mengi sana. Sasa Haji Sunday Manara yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwapongeza Dar Young African kwa kitendo cha mwekezaji wao. Hapa nazungumzia Mheshimiwa Ghalib Said Mohamed aka GSM kwa kuweza kuwapongeza kwa kitendo hichi. Sasa nakusomea alichokiandika Haji Sunday Manara. Alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, nimefurahi sana kuona mmoja kati ya wadau muhimu na mdhamini wa Yanga Ghalib Said Mohamed GSM akiunga mkono mradi huu mkubwa zaidi wa soka kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Nitamshangaa yeyote atakayepinga jambo hili lenye manufaa kwa mpira wetu. Nasi kiukweli atakuwa ni mbinafsi na asiyeona mbali katika muktadha wa soka letu. Na kuambatanisha na ujumbe wa Ghalib Said Mohamed GSM ambao ulikuwa unasomeka kwamba binafsi nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati ya moyo wangu Azam Media. Wamekuza thamani ya ligi yetu, wamevitendea haki vilabu vyetu kwenye mapato, wamewatendea haki wa Tanzania kwa kuonyesha karibu 90% ya mechi zote za ligi kuu. Hii inatoa nafasi kwa vijana wetu wa Kitanzania kuonyesha vipaji vyao ndani ya mipaka ya nchi na hata nje. Aidha, ni wajibu wetu kama Watanzania kuwaunga mkono na kuwapongeza Azam Media. Hichi kitendo cha Haji Sunday Manara kuweza kuwapongeza viongozi wa Yanga ni kutokana na kuweza kuingia mkataba mkubwa kabisa TFF na Azam Media kuhusiana na masuala ya kuweza kuonyesha mpira kwenye luninga ya TV au ukiwa unawatizama. Kwa hiyo hiyo ndio alichoweza kukifanya Haji Sunday Manara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unaonaje swala hili la Haji Sunday Manara kuwapongeza Dar Young African?